Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Madam Jessica Maundi, natokea Glorious Daycare ambayo inapatikana Kinondo Mabwepande. Napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online kwa kujifunza changamoto mbalimbali ambazo binadamu wanapitia. Kwa hiyo nakushauri wewe usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia kushare. Bye.
Mkoi TV.
Kwanza nitangulize shukurani zangu za dhati kwa Livingstone Mkoi, Mkoi TV, pia nawashukuru EFM Radio kwa kunipa nafasi hii ya kushare na Watanzania. Pia kwa ushauri kwa yule yote ataiguswa na stori hii, basi anishauri kwa namba ya simu 0652 40 40 05 au 0624 444 701, 0624 444 701. Kwa mtu ambaye ataguswa na stori hii, basi anaweza kunishauri. Kwa majina naitwa Musa Ramadhani Sampambile, ni kijana niliyozaliwa kati ya mwaka 90 kuelekea 2000. Nimesoma shule ya msingi Mkambarani na nimemaliza 2006. Sikubahatika kwenda sekondari kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, ilinifanya niishie darasa la saba. Baada ya hapo nikabidi nitoke hapa nielekee Morogoro mjini kwa kakangu kwa ajili ya kujifunza welding. Nilifanya pale miezi kadhaa. Baada ya hapo nikaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi. Nilipata kazi, lakini kubwa kichwa kinanisumbua, macho yalikuwa yananisumbua sana. Ikanifanya mimi niache shughuli ya welding nikarudi Morogoro. Lakini nilivyorudi Morogoro nikajiuliza nitafanya kazi gani sasa. Ikabidi niingie kwenye kujifunza ufundi ujenzi. Nilijifunza, baada ya miezi kadhaa nikawa fundi, nikawa mpaka sasa maisha yangu naendeleza kwa shughuli hizo za ujenzi. Basi 2010 ikabidi nioe mwanamke ambaye anaitwa Sofia, ni mtu wa Singida. Alikuja huku Morogoro kwa ajili ya kufanya kazi, nikampenda, nikamwambia bwana, mimi ni mkweli, mimi nahitaji tuishi pamoja. Akaniambia kama una nia hiyo basi nenda kwetu. Na sikuwa na budi kwa sababu mimi namshukuru Mungu nimejaliwa kuwa na ukweli, na ikanifanya mimi niweze kwenda kwao Singida. Kwa kweli hakuamini, lakini ilinifanya mimi niweze kwenda kwao. Nilikwenda kwao nikawa nimekabidhiwa yule binti kwa kimila. Wanaweza watu wakajiuliza hapo pia, mbona 2006 huyu mtu akamaliza alafu 2010 anaishi na mtu na kwaje? Lakini uhalisia ni kwamba mimi nilianza shule kwa sababu shule ilikuwa inaanzishwa, kwa hiyo tulikusanya kusanya tu watu, kwa maana mimi nilianza shule darasa la kwanza nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo ina maana mpaka nafikiria swala la kuoa, basi nilikuwa na miaka isiyopungua 24. Basi baada ya hapo, yani kati ya 24 ama 23. Basi baada ya hapo ikabidi nikaenda kwao, nikarudi naye yule binti hapa Morogoro. Lakini nikamwambia bana, kutokana na hali ya maisha ninaona tusizae mapema kwanza, tujipange pange, then wakati ukifika tutazaa. Tulikubaliana. Kwa hiyo alikubali, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba mimi sijamuoa kwa ndoa ile ya halali. Ndoa kubwa, ndoa iliyofanyika ni ya kimila. Kwa hiyo mimi ni Muislamu, nikaona kwamba nijipange, nitapokuwa na utayari basi niweze kufunga ndoa. Ikabidi tukakaa miaka miwili, 2010 mpaka 2012 nikafanikiwa kumuoa. Nilipomuoa 2012 hiyo mpaka mwezi wa 10 akajifungua mtoto wa kiume. Basi alivyojifungua mtoto wa kiume, ikabidi baada ya kujifungua mtoto wa kiume ikabidi 2010 hiyo, 2011 baba akafariki. Na sisi tulivyozaliwa tuko watoto 7 na mimi ndo mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo ikanibidi mimi nirudi nyumbani pale kwa ajili ya kuwa karibu na bi mkubwa. Kwa hiyo nilichukua familia yangu, mimi na mke wangu pamoja na mtoto, tukarudi pale nyumbani, tukaishi pale nyumbani 2012, 2012 hiyo, 2013 mwenzangu yule akabadilika. Nakumbuka siku moja ilikuwa asubuhi, nikaa na mtoto wangu, kipindi hicho mtoto wangu ndio kwanza anatambaa. Umeona? Mtoto wangu anatambaa. Kwa hiyo alikuja jamaa mmoja pale nyumbani, alikuwa na mwenzie. Habari za saizi? Nikamwambia salama. Simjui. Ananiambia nimesikia sauti kama Omari. Nikamwambia hapana, Omari mimi kaka yangu. Huyo Omari anayetajwa hapo ni kaka yangu, yani baada ya mimi wa mwisho sasa anayeniachia ziwa. Nikamwambia yule ni kaka yangu. Ah, sawa. Kaka yako bwana, mmefanana sana sauti. Kwa hiyo mlivyokuwa mmekaa hapa, kiukweli nilijua, nilisikia sauti ninavyopita njiani kule nikajua ni yeye. Nikamwambia hapana. Basi sawa, sisi tumepata kazi hapo jirani, tunaenda kufanya kazi hapo ya ujenzi. Nikamwambia sawa, huyu ndio mwanao, na huyu ndio shemeji, eh. Basi akawa mtoto anamtania mtoto pale, akaondoka. Mimi bila ya kujua. Baada ya masiku kadhaa mbele kupita, ikabidi mimi nianze kujifunza gari kwa kaka. Kwa hiyo nikawa na safiri safiri naye kuelekea Kongo. Nimeenda Kongo trip ya kwanza, nikaenda Kongo trip ya pili, pasi na kujua chochote kinachoendelea. Nikaenda Kongo trip ya tatu, na nikamshukuru Mungu kwamba ikafikia wakati nikawa vizuri sana. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mapenzi yanaua, lakini sio mpaka kuwa ufe, ila bali inawezekana hata ukarudi nyuma kwa kiasi fulani. Ina maana yote ni moja kati ya kuua, kwa sababu ndoto zako fulani zilikosa kutimia kwa sababu ya kitu fulani. Na sababu kubwa ya kueleza histori ni watu kujua, sio tu wa Tanzania ama mikoa tofauti, hata hapa mazingira ambayo naishi wengi hawajui, na wengi wamejenga dhana ya kuonekana labda mimi mbaya, labda mimi siwezi kukaa na wanawake, labda hivi, Lakini uhalisia ni kwamba huwezi kukaa ukawaeleza wote yale yaliyokukuta. Kwa hiyo inafikia wakati kwamba ukisikia hili, ukisikia lile, wakiwa wanaongea tofauti, wanaizani hivi, labda hivi ndio maana unajua kwenye kuzungumza mengi unakuta labda huyu anagubu, labda hivi, labda hivi, lakini uhalisia kwamba wewe ndio mwenye kujua nini kilichotokea. Na ndio maana wanasema kwamba mapenzi ni siri, ina maana ni ndani. Kwa hiyo huwezi kujua ya ndani watu wanakuta. Unaweza kuona tu watu wanaachana na huwezi kujua sababu gani iliyofanya watu hao wafanyeje, waachane. Kwa leo nimeamua kuyasema haya kwa maana yule ambaye labda alikuwa akinichukulia mimi tofauti, basi apate kujua kwamba kumbe sivyo hivyo huyu mtu alivyo, kwamba umzaniaye ndiye kumbe sio, na ni changamoto tu za maisha. Kama si mimi basi hata wewe inaweza ikatokea, ama ukajifunza kupitia mimi kuona kwamba kumbe kuna haya yanaweza yakamtokea mtu. Basi baada ya kuwa naendelekea zile safari safari zangu, siku hiyo nimerudi hapa kwetu Mkambarani, nikaa nimepita kwa kaka. Kaka akaniambia, mdogo wangu, naona ndo umerudi safari. Nikamwambia ndio. Kakangu mmoja anaitwa Shabani alipanga chumba hapa hapa kwetu Mkambarani. Basi ikabidi akaniambia, bwana mdogo wangu, kuna kitu nitakwambia. Si uniambie kaka leo? Akaniambia hamna, nitakwambia. Nikamwambia sawa. Nikarudi zangu nyumbani, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamfuata. Nikamwambia kaka, mbona ulichotaka kuniambia uniambia? Sema wewe usijali, mimi nitakwambia. Basi nilivyorudi nyumbani nikamwambia mwenzangu, nikamwambia bwana kaka, mimi bwana ananichanganya sana. Akasema kwa nini? Nikamwambia kuna jambo aliniambia ataniambia, lakini naona hajaniambia mpaka leo siku ya tatu hii. Yeye akaniambia sijajua nataka kuambia nini mwenzangu huyo, anasema mke wangu. Basi lakini ndugu msikilizaji, maisha yetu kifupi kati ya mimi na yule mwanamke hapo mwanzo yalikuwa yanaenda vizuri sana, lakini hapa katikati kilichokuja kuingia ndani ya familia kilifanya maisha yetu kikweli hayakuwa ya amani sana. Wakati mwingine unaweza ukamuuliza jambo dogo tu yule mwanamke, lakini akakujibu yani kiasi kwamba mpaka wewe ukasema hivi, kwa nini huu mdomo niliamua kuinua na kumuuliza huyu mwanamke? Lakini kumbe vyote vile vilikuwa vina sababu. Kila kitu kina sababu kwa mwanadamu. Chochote kile kinachokutokea ama unachokifanya ama majibu ama na chochote kile, basi ndani yake kina sababu. Yani hakuna jambo lisilokuwa na sababu. Nikawa najiuliza, mbona mwanamke huyu amebadilika na hakuwa hivi, kwa nini? Kwa sikuwa najua, kiukweli sikuwa najua. Na kitu ambacho nilichokuwa nakijua mimi ama nakikumbuka ni wale wageni wawili ambao mafundi ujenzi waliokuja pale asubuhi nyumbani kwetu kwa mzee. Mi baada ya kurudi pale waliokuja ambao wakawa yule jamaa mmoja anaitwa Ambrose. Kwa kweli Ambrose siwezi kumsahau. Ni mtu wa Songea, siwezi kumsahau. Amefanya maisha yangu mpaka leo yamekuwa hivi, lakini yote hiyo ni kwa sababu yake. Kwa hiyo kuna kweli kuna mambo ambayo unaweza ukasahau, lakini kwa pigo hili ambalo limenikuta mimi kiukweli siwezi kumsahau. Basi sikuwa najua chochote. Siku ya nne ya tano kaka akaniita, akanambia, mdogo wangu, mimi bwana nimekuita nikueleze, lakini una moyo wa kustahimili hili? Nikamwambia kaka, hamna shida, eleza. Akaniambia, mdogo wangu, wewe ulivyokuwa umeenda Kongo, shemeji yangu amenitia aibu sana hapa kwangu.
Nikamuuliza ni nini? Akanambia wewe ulivyoenda Kongo, shemeji alikuja hapa kwangu, mimi nikiwa kwenye shughuli zangu, alibakia shemeji yako hapa nyumbani. Kuna jamaa mmoja hapa ambaye alikuwa msusi, yeye shughuli zake za kusukasuka. Wewe unamkumbuka alipanga hapa kwetu? Nikamwambia namkumbuka. Akasema basi huyo jamaa ametembea na shemeji yangu, yani ametembea na mkeo. Kiukweli ndugu msikilizaji, sikuamini kwenye masikio yangu. Nikamuuliza unasema? Na sababu kubwa, pamoja na maisha yetu yalikuwa ya migongano, lakini ni kati ya mwanamke ambaye nilikuwa namwamini sana. Na sababu iliyonifanya nimwamini ni namna ambavyo yeye nilipomtoa, lakini pia ule ukweli ambao mimi niliokuta nao, kwa maana nilimwamini sana na sikutegemea kama atafikia namna ambayo anaweza akanisaliti. Niliumia sana. Akaniambia amekuja hapa shemeji asubuhi, alivyofika akamuita dada yake, akamsalimia, akamuuliza huyu mkaka anayesuka watu yupo hapa ndani? Dada yake akamwambia yupo. Basi yule jamaa akatoka, wakasalimiana. Kumbe ile yote ni mtego ameutega mwanamke, lengo lake liweze kufanyaje? Kufanikiwa. Basi yule mwanamke yule jamaa alitoka, alivyotoka akapiga akabrush meno tayari. Baada ya hapo akamwita ndani yule mwanamke. Ndugu wasikilizaji, unaweza ukajiuliza jamaa anaishi pale ndani, kawezaje kumwita yule mwanamke wangu mimi ndani kwenye chumba chake? Kaweza kumwita kwa sababu yule jamaa alikuwa msusi, lakini ni mtu wa vyombo sana, yani analewa sana. Kwa hiyo akitoka asubuhi kurudi saa 8 ama saa 9 ya usiku akiwa amekula vyombo vya kutosha. Kwa hiyo asubuhi akitoka saa 1 ama saa 2 kurudi muda huo, ilimfanya yeye ashindwe kujua kwamba yule mke wangu mimi pale ana ndugu ama ana dada yake ambaye yule shemeji yangu. Kwa hiyo yeye alikuwa hajui chochote. Yeye alimuona saluni huko ambako yule jamaa anafanya. Kwa hiyo yule mwanamke alienda kule, walivyoenda kule wakaonana, akamwambia bwana, mimi nataka unirekebishe hizi nywele zangu nisuke. Akamwambia bwana, hapa mimi mwajiriwa. Kwa hiyo ukitaka nikusuke kwa hiyo hela yako, njoo nyumbani kesho nitakusukia pale, alafu ndo naenda wapi? Kwenye kazi. Kumbe vile yule jamaa sio tu kwenda nyumbani, alishamuhitaji yule, alimpenda yani. Kwa hiyo akaona sababu kubwa ili nifanikiwe nimuite aje nyumbani. Kwa maana walishazungumza wenyewe, walishatongozana. Basi ikabidi mwisho wa siku alivyofika pale, ina maana mwanaume ile akawa hajui chochote kwamba yule mwenzangu anatambulika kwenye mji ule, ana shemeji yake pale, ana dada yake. Basi ikabidi jamaa akamaliza kublashi meno, akamuita njoo. Mwenzangu akaingia ndani pale, mke wangu ndani kabisa chumbani kwake, na mlango ukafungwa. Basi ilivyotokea vile, ikabidi shemeji yangu yule mke wa kaka akamuita Sofia, akaitika naam, na abe dada, hebu njoo. Akaenda akamwambia, mdogo wangu, wewe umekuja kusuka kurekebishwa hizo nywele. Hii nyumba hapa ina ukumbi mkubwa tu ambao mnaweza mkakaa na mkasukana. Kwa nini ifikie wakati mpaka akusukie ndani?
Basi yule mwanamke alimwambia tu, dada nawe. Akaingia ndani, wakafunga mlango. Kiukweli shemeji yangu aliishiwa pozi. Lakini hayo yote mimi naelezwa na nani? Na kaka ananisimulia. Basi baada ya hapo shemeji yangu yule alikoroga uji, akamuita mdogo wake, mdogo wangu njoo uchukue uji huu umpe mtoto. Kweli akampa mtoto uji ule. Shemeji yangu yule siku hiyo ilikuwa ni Jumapili. Kiukweli ni miaka mingi iliyopita, lakini mpaka leo imenifanya mimi niendelee kukumbuka kwamba ni siku gani ilikuwa. Kwa hiyo kulikuwa na hitima jirani. Ikabidi mwisho wa siku shemeji yangu alivyompa mtoto ule uji, ikabidi aende kwenye hitima. Basi akaenda kwenye ule msiba kumalizia shemeji yangu. Baada ya kwenda kule, sasa yule mwanamke kumbe alivyokaa pale akawa anapiga mahesabu. Huyu dada kaenda kwenye hitma. Kwa maana hapa hamna anaweza akarudi labda anaweza akarudi labda saa 8. Kwa hiyo kama ni saa 8 au saa 7, basi mimi nitakuwa nimeenjoy vya kutosha. Then nitarudi wapi? Nyumbani. Kumbe ile hitima, kulikuwa na hitima mbili siku ile, kwa maana walifanya haraka kufutulisha pale, kumaliza ile dua, wale mashehe wakaelekea sehemu nyingine. Saa 6 tu akawa shemeji yule kafanyaje? Karudi pale nyumbani. Anafika pale anakuta kwenye ile corridor ya kutenganisha vyumba huku na huku, nguo ya mtoto iko pale, vikaptula kaptula. Akajiuliza, na maana mdogo wangu huyu bado hajaondoka? Mpaka sasa hivi hajaondoka bado. Ina maana yupo humu ndani. Akaanza kuita, Sofia, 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 kimya. Basi ikabidi mwisho wa siku kulikuwa na jirani mmoja pale pembeni, akamuita yule shemeji. Akamwambia, bwana, mdogo wako haitiki, lakini atakuwa humo humo ndani. Kwa maana mimi nimetoka kanisani, lakini nimesikia sauti humo humo ndani wakiwa wanazungumza, kwa atakuwa humo humo ndani. Basi shemeji yangu yule ikabidi akaze sauti tena, Sofia, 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 huko na huko. Akaitika, naam dada. Akatoka pale, yule mwanamke alitoka, yule mke wangu alitoka ndani mle kwa yule jamaa, akaomba maji ya kunywa, alikuwa anatiririka na jasho kwa sababu ni ishafika tena kwa mchana. Ah, dada nimechelewa kweli, nataka niende zangu mjini hapa. Sijui saizi jamani, sijui saizi saa ngapi? Mwanangu nimechelewa kweli. Ikabidi mwisho wa siku akanywa maji ya kunywa pale, akambeba mtoto akaondoka. Kwenda wapi? Anaelekea nyumbani kule ambako mimi nakaa kwa wazazi wangu. Na ukumbuke kwamba nirudi kule kwa wazazi kwa sababu ya baba kufariki, na sisi ni watoto wa kiume tupu. Basi ikabidi mwisho wa siku alitoka kule akajiandaa akaelekea mjini. Hiyo ni story ya pili ambayo nitakupa muunganiko baada ya kuwa kaka kamaliza kunieleza mimi. Basi kwa hiyo kaka alishonieleza akanielezea vyote hivyo vilivyokuwa, na akasema kwamba kiukweli ametembea na yule bwana, na yule bwana yule msusi mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia ameshatoroka, hayupo tena, baada ya kugundua kwamba kumbe ametembea na mke wa mtu na pale alipofanya machafu yale kumbe ni kwa kaka yake. Kwa hiyo yule bwana ikabidi atimke aondoke. Umeona? Kwa hiyo mpaka nahadithiwa mimi, manake yule msusi alishatoroka, hayupo tena pale. Basi mimi niseme kitu kimoja ambacho kiukweli ni ngumu kuelewa, lakini uhalisia wanadamu sisi tunatembea tu, Na tunajiamini sana. Wengine hawaamini kama kuna kesho, wengine hawaamini kama unaweza ukakutwa na jambo ambalo wewe hukuwa unategemea. Yaani kuna watu wamejipata kwenye maisha kiasi kwamba yani mtu hajui hata kuna kufa, yani hajui kama kuna matatizo. Lakini nachotaka kusema kwamba ifikie mwanadamu ujue kabisa wewe ni miongoni kati ya watu ambao unaweza ukakutwa na lolote, hususani kukutwa na matukio, kukutwa na vifo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi wanadamu tunatembea, lakini kila mmoja ana maradhi yake, na siku yakitokea, yakijitokeza maradhi hayo, usitegemee ndo siku hiyo hiyo maradhi hayo yalizaliwa. Yalikuwa muda mrefu mwilini, then yanajitokeza tu basi. Nilitoka pale kiukweli, namna nilivyokuwa namlinda mke wangu niliumia sana. Njia nzima nilikuwa najifikiria kwamba imekuwaje mpaka mke wangu anaweza akanisaliti. Kwa hiyo hapo nimeliacha swala la fundi huyu ujenzi, hilo tutaliunganishia mbele hapo na kueleza mtu ambaye ametembea naye pale kwa kakaangu, lengo mimi nigundue ili niachane naye. Tutakuja na hiyo story ya pili ya kueleza namna alivyotembea, alivyokuwa na mahusiano ya muda mrefu na yule fundi ujenzi anaitwa Ambrose. Basi kwa kweli safari ilikuwa ndefu sana ndugu mtangazaji. Nilitembea, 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 nikafika kuna kibonde hivi, nikaanguka. Yaani siwezi kusimulia lililoendelea hapo, lakini nilijikuta tu niko hospitali, naweza nikasema kuta niko hospitali na niliekewa dripu za maji. Kesho yake nikalazwa ile asubuhi yake, mchana nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Mwili wangu ulikuwa hauna nguvu, lakini nilivyofika pale hospitali, baadaye nilivyorudi nikaelezewa na mama. Mama mzazi akanieleza kwamba bwana, hapa wewe alikuja bwana mmoja ambaye alikuwa akitoka safari zake, alikukuta njiani mida ya saa 5 usiku, akaja akatuambia hapa. Alivyotuambia ikabidi tuje tukubebe tukulete hapa nyumbani, na hali yako ilishindikana, unaonekana kama ulipandwa na pressure, ikafanya sisi tuweze kuchukua pikipiki na kupeleka wapi? Hospitali. Baada ya hapo umewekewa madilipu na leo hivi ndio umeruhusiwa, lakini ilikuwa hali yako kikweli sio nzuri. Na nilishangazwa na hilo kwa sababu ni gonjwa ambalo mimi sikuwahi kuugua kwenye maisha yangu. Niliumia sana kikweli kwa sababu nilimwamini sana mke wangu na sikutegemea kama siku moja anaweza ikatokea hivyo akanisaliti. Niliumia sana na yani acha. Basi nilikaa pale nyumbani, ikabidi nikajiuliza maswali, nikajiongeza, nikasema kama nimegundua hili basi pengine kuna mengine ambayo naweza nikayagundua. Sasa haya mengine nitayagundua kupitia nani? Basi nilijiongeza. Kumbe yote yale naweza nikasema ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu, aliamua kuniongoza kwamba sasa hivi sasa umelijua hili, hebu lijue na hili lingine. Pale nyumbani kulikuwa na mtoto wa kaka, kwa jina na mhifadhi, pamoja na dada yangu. Dada yule ni mtoto wa mjomba, alikuwa pale nyumbani, ni binti mkubwa tu na alishakuwa hata na kwenye mahusiano humo. Nikawaita, nikamwambia jamani, Naombeni twendeni maeneo ya pembeni pale bondeni kidogo na mazungumzo na nyie. Basi mimi nikatangulia, wao baadaye wakaja, tukakaa. Nikamwambia dada zangu, dada, mimi nimekuita hapa na mwanangu hapo mtoto wa kaka pia nimekuita, naomba mnieleze pengine kuna mengine mnayoyajua baada ya hili ambalo limetokea la huyu mwanamke kwenda kutembea na mwanaume pale kwa kaka. Basi walijinamia, baadaye ikabidi wanieleze, wakasema bwana, ni kweli unachokisema, huyu alichokifanya, mkeo alichokifanya si kwamba labda ilikuwa ndio nia, nia wewe umwache ili aende akaishi na bwana mmoja anaitwa Ambrose. Nikauliza Ambrose, Ambrose ndo nani? Wakanambia Ambrose ni fundi ujenzi ambaye siku moja ulikuwa nyumbani, alikuja asubuhi na mwenzie walikwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo walivyokuja hapo walikusalimia. Nikamwambia he, nishamkumbuka. Akasema huyo ndio alikuwa akitembea na mke wako muda mrefu sana. Kwa hiyo baada ya kuridhiana mapenzi yao, ikabidi huyu Ambrose amwambie mwanamke kwamba fanya juhudi uachike nikuchukue. Hapo hapo, ndugu msikilizaji, ndipo nikaunganisha matukio. Kumbe hata yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi ya kutofautiana tofautiana, kupishana pishana Viswahili, kumbe yote yalikuwa yanasababishwa na yule bwana Ambrose. Kwa hiyo kumbe kwenda kutembea na mwanaume pale kwa kaka, lengo mimi nijue nimwache. Kiukweli niliumia sana. Sikutegemea kama inaweza ikatokea hivi kiukweli. Ni kijana mdogo bado mimi, ni kijana mdogo, lakini ni kijana ambaye nimepitia magumu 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 sana. Na naweza nikasema ni imani, nimejaliwa kuwa na imani ndio inayonifanya mimi mpaka leo niendelee kuwepo hapa duniani. Lakini la sivyo sijui ingekuwaje. Naona miongoni kati ya wale watu ambao saizi wangekuwa wana mambo haya mawili, kama sio kwenda jela basi ingekuwa tu story, marehemu fulani, kwa sababu hayo tunayaona na yanatokea. Watu wanakata tamaa, wengine wanajiua, ama wengine wanafanya maamuzi magumu ya sheria mkononi, mtu anaenda jela, tunayaona na yote hayo yanatokana na mtu akili kufikia mwisho ya kuwaza, ya kufikiria. Lakini kwa imani yangu inaniambia kwamba kila kitu hutokea kwa sababu. Kwa hiyo hiyo imenifanya mimi niendelee kuwa supabo na kuendelea kusimama nikiamini kwamba ipo siku itatokea, kutatokea mtu ambaye anaweza kuyafuta machozi yangu na nikasahau yote yale yaliyofanyaje yaliyopita. Ingawa watu hawajui, wengi hawajui na wananidhania vibaya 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 kwelikweli. Yaani wengi wanaongea mambo ambayo hadi ukikaa unasema jamani, hawa wangejua yale unikuta mimi, walai wasingeweza kuwa wanatamka maneno haya. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, baada ya mimi kutoka hospitali nimekaa na wale wakanieleza yote hayo, wakanambia hata sisi unaotuona hapa, wale wadogo nani, yule mmoja mtoto wa kaka, mwingine dadangu ambaye mtoto wa mjomba, akanambia hata sisi unaotuona hapa tunaweza kukwambia kwamba tulishiriki kwa asilimia kadhaa kuhakikisha yote yaliyokuwa yanafanyika sisi pia tulikuwemo. Wakanipa mfano, wakaniambia unakumbuka siku moja ulichukua pikipiki ukawa unashuka nyumbani ukatukuta katikati tunapandisha juu tukiwa tuko watatu, dadangu, yule mtoto wa kaka pamoja na mke wangu. Nikamwambia ninakumbuka. Anambia siku ile baada ya wewe kuwa umepandisha huku nyumbani kwa wazazi, wakati unarudi ulitukuta tumesimama bombani kwa pembeni. Nikamwambia nakumbuka. Akasema siku ile sisi tulisimama pale, ulitukuta tuko wawili, lakini wifi yetu sisi si hukumuona? Nikamwambia ndio.
Basi usidhani kwamba labda tulikuwa tumekwenda dukani tu. Si tulisimama pale pembeni, kulikuwa kuna lile boma pale pembeni ya boma pale pembeni kuna lile boma. Lile boma ndio alikuwepo mkeo pale akiwa na huyo jamaa wanafanya uchafu wao. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kiukweli sina la kusema, ila nimeumia sana na kiukweli imenibidi tu mimi haya niyafikishe kwenye jamii, pengine jamii inaweza ikajifunza kupitia haya ambayo mimi nimepitia kijana mwenzenu. Basi ikabidi pale, baada ya pale nikamwambia basi sasa sikilizeni, huyo Ambrose kwa maana sasa hivi bado anaendelea na mke wangu. Akasema na hata haya ambayo ameyafanya pale kwa kaka, kwa kakako ameyafanya, ina maana anasubiria mrejesho kuona nini kitaendelea, ili iwe rahisi yeye kutoka hapo sasa, wewe ukatokea labda jukumu la kumwacha, basi iwe rahisi akaishi na huyo Ambrose. Ambrose inamaanisha yule fundi ujenzi wa pili yule ambaye huyo ndo katoka naye mbali kuliko huyu mwingine ambaye msusi. Huyu alikwenda tu kuzuga naye kupita naye tu siku moja. Basi ikanibidi nilikuwa na saluni yangu nikauza kila kitu kwa lengo la kumrudisha kwao. Nikasema naweza nikaendelea kukaa naye hapa nikafanya mambo ya kinyama sana yakaishangaza jamii, na nikaishangaza jamii kwa mambo ya kinyama. Nikasema Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru kwa hili isije ikatokea, kwa sababu niko na naye ndani, kwa maana nilikuwa na uwezo wa usiku kuamka ukamkaba shingoni au ukafanya jambo baya ambalo jamii kila siku serikali yetu inatuhusia tusifanye vitu kama hivyo ambavyo si vizuri. Basi ikabidi mwisho wa siku mimi niliposikia vile nikabidi niwaambie sasa, sikilizeni wanangu, kwanza mimi sikutegemea kama nyie pia mtakuwa miongoni kati ya wale watu ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa, yani nyie mkao mmeshirikiana kule. Sikutegemea, lakini kumbe vile nilikuwa naumizwa nao pia, lakini nikajaribu kuwaleta kwenye mstari wangu ili mradi wahakikishe sawa. Kama nikafikiria nikasema kama waliweza kumsaidia yule na yule sio ndugu yao, basi hata mimi kumbe hata mimi nikiwatengeneza wanaweza wakanisaidia mimi. Nikamwambia sikilizeni, nilikuwa naomba sasa hivi information zote zinazopangwa kati ya mwanamke huyu pamoja na huyu Ambrose mwe mnaniambia. Na yule mwanamke alikuwa na simu, kwa simu yake hakuwa anatumia, akawa anatumia simu ya yule dadangu ambaye ni mtoto wa mjomba, kuwa anawasiliania kule, yani na huyu Ambrose wanawasiliana kule, sio kupitia simu yangu. Basi siku moja baada ya pale mimi baada ya kuuza ile vitu vyangu saluni, ikabidi nimfuate huyu mwanamke nikae naye jioni. Akamwambia mwanamke, kiukweli yaliyonikuta na sikuweza hapana, kabla ya kufanya hilo la kutaka kumchukua kumrudisha kwao, kwanza kuna jambo hapa lilifanyika. Kabla sijauza vitu vyangu nilikwenda sehemu kwanza, nilitengeza mchongo, nikaongea na rafiki yangu nikamwambia, bwana, naomba nikiwa nyumbani wakati tukiwa nakula nipigie simu kama kuna dili la ujenzi limetokea pahala, ili mimi niweze kuondoka eneo hili nionekane nimeenda sehemu, ili mradi tutengeneze michongo 1 2 3. Kwa hiyo kweli nilimekaa nakula, jamaa akapiga simu, mambo vipi? Nikaweka loudspeaker, safi, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, rafiki yangu mmoja. Bwana, kuna dili hapa bwana Chalinze, kwa hiyo njoo Chalinze kutufanye kazi. Sawa, mimi nauli sina. Basi jamaa alivyokata simu pale akafanya kutuma message kama kuonyesha amenitumia nauli. Baadaye akapiga, umeiona nauli? Nikamwambia yeye nimeiona. Kumbe kanitumia tu message hewa. Ni mchongo ambao tufanyaje tumeutengeneza.
Mimi nikatoka pale nikachukua begi nikaweka vifaa vyangu nikaaga, ambia mwanamke mimi naenda haya. Umeona? Yaani huwezi kuamini ndugu msikilizaji namna ambavyo jambo lilivyo, lakini bado mimi niliweza kustahimili. Tukawa tunalala chumba kimoja na yule mwanamke na sijafanya chochote mpaka napanga safari mimi ya kuondoka kwenda Chalinze kwenda kufanya kazi, sijamfanyia chochote, yani hata kumgusa. Ndio uone namna gani ambavyo nilivyokuwa Mwenyezi Mungu alivyonisimamia kwenye ujasiri, kwa sababu sio rahisi. Swala kama hili likisimamiwa na shetani, basi amini kwamba utaweza ukafanya kitu kibaya sana, lakini kama Mwenyezi Mungu analisimamia, unashangaa huwezi kufanya kitu kibaya kwenye jambo hili. Utashangaa tu unaepukana nalo, alafu maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Basi ikabidi nitoke zangu pale mimi nikabeba begi langu kaaga familia, mimi nikaondoka kwenda Chalinze. Lakini haikuwa Chalinze, nilikwenda sehemu moja kijiji cha jirani, nikawa nimetulia, nikawa nawasiliana na nani, na yule dadangu pamoja na nani, na mwanangu. Basi vipi amba bwana huyu mtu kasema, huyu Ambrose kasema Jumapili anakuja na watakuja watakutana guest fulani. Sema sawa. Basi mimi nikapanga vijana wangu wauni, tulitaka tukamfanyie vitu vibaya sana, kwa mradhi msikilizaji, lakini yote hayo naweza nikasema sio mimi, akili tayari ishafanyaje, isharuka, yani sio mimi, yani sio hali ya kawaida. Nikachukua vijana kama watatu hivi nikawapanga, nikawaahidi pesa, kaambia bwana kuna kiasi fulani cha pesa, kama tukikamilisha jambo hili basi mimi nitapeni pesa hii. Lakini ndani yake kitachokwenda kufanyika juu ya huyo mtu kitachokuwa hakijulikani, maanake kitajulikana wakati huo huyo mtu akishatiwa kwenye target. Basi yule mtu ilikuwa anatakiwa aje Jumapili, lengo wakutane na yule mwanamke kwenye guest. Maanake wakiwa wanawasiliana, ina maana wale watoto zangu wale wanasikia, oh bwana, sijui huyu mtu sasa hivi kasafiri, kaenda zake Chalinze kwenda kufanya kazi, kwa sasa hivi ni uhuru wa kutosha yule mwanamke wangu sasa. Kwa hiyo wewe uje basi, sawa basi mimi nitakuja siku fulani, nitakuja Jumapili hapo tukutane guest fulani. Wananiambia. Basi mimi nikawa nimewapanga wale watu. Ilivyofikia Jumapili na ikaanzia asubuhi saa 2 nikawapigia, bado vipi huyo mtu hajatoka? Nawapigia ile dada zangu. Kanambia bado hajatoka. Baadaye akanambia, oh, dada ananiambia bana, huyu mtu kagaili amepata kazi ya ujenzi. Kwa hiyo ameenda kupima nyumba huko. Ameenda kuna ramani hapa, ameenda kupima. Kwa hiyo yeye tena ni ngumu fanyaje Jumapili kuonana na huyu wifi yetu. Kwa hiyo hapa itachokifanya labda Jumapili nyingine. Wamepanga kwamba Jumapili nyingine pengine akipata nafasi ndio atafanyaje, atakuja. Nikakaa nikafikiria, nikaona kwa nini leo hii niendelee kurudi pale nyumbani, niendelee kukaa eti nifanyeje, yani nimsubirie mtu sijui kumkamata, sijui tumfanyie vitu vibaya, sijui nini. Alafu matokeo yake nini? Uwezi, pengine uweze kufanya jambo baya, labda mkamuua mtu wa watu, mkafanyeje? Kwa nini ulipe ubaya kwa ubaya? Kwa nini iwe hivi? Cha kufanya mimi hapa nichukue maamuzi tu ambayo yanawezekana yakawa mazuri, kwa sababu usilazimishe maji kupanda mlima. Kilichoshindikana kifanyaje? Kimeshindikana. Na jambo ulifanye mapema kuliko kuendelea kulingojea, pengine inaweza ikaja kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nilivyorudi nikauza ile vitu vyangu vile vya saluni nikapata hela. Niliporudi nika uweka kikao, nikamweleza ukweli kwamba huyu mwanamke kaenda, kaka alikuwepo siku hiyo, nikaeleza kwamba huyu mwanamke kaenda kufanya mambo ya kichafu kwa kaka yangu, na vile vile kumbe kafanya hayo kwa sababu ana mtu fulani anaitwa Ambrose, lengo ni mimi nijue, lengo ni muache akaishi na yule mtu. Kwa hiyo kwa hali hii mimi naona basi namrudisha kwao. Basi wale wazee waliokuwa tumaita kwenye kile kikao walimuuliza, kweli umefanya hivi vitu? Hakuweza kukataa kwa sababu akatae tena wakati lengo lake yeye limetimia, manake tayari ishajulikana, na hapo yeye anasubiria maamuzi yatokee, imadi akaishi na yule Ambrose. Basi mwisho wa siku mimi nikatamka Kusema kuanzia leo basi mimi tu naona huyo mwanamke nimfanyeje, nimrudishe kwao. Wazee walimuuliza, walivyomuuliza kweli akajibu kweli mimi nimetembea na huyo mwanaume pale kwa kaka, lakini kwa naomba anisamehe. Basi wazee wale kikweli waliinamisha vichwa chini baada ya kugundua lile kwamba yule binti amefanya lile, waliinamisha vichwa chini. Ah, kwa nini amefanya hivi? Basi wakaomba, bwana mwezio kaomba radhi yaishe, naomba kama vipi inawezekana umsamehe. Mimi nikasema hapana, siwezi kumsamehe. Ndugu msikilizaji, kwa nini sikuweza kumsamehe? Sikuweza kumsamehe kwa sababu kwanza lililofanyika ni jambo baya sana. Hilo la kwanza. Kweli watu wanasalitiana na wanasameana, hayo yapo. Watu wanasalitiana, wanasameana. Kwa hiyo mimi kilichonifanya nishindwe kumsamehe ni kwa ajili ya mtoto wangu. Mimi namlinda mtoto wangu. Kumbuka yule mwanamke mimi nimeanza kuishi naye, tumekaa miaka 2 bila kupata mtoto. Hapo hakukuwa tunatumia dawa yoyote ya uzazi wa mpango. Nilikwenda kwa dokta, dokta aliniambia, nikimuuliza njia sahihi ipi iliyo salama ambayo itaifanya tuishi vizuri bila ya kupata, yani kuishi vizuri bila ya kupata labda tufanye asiriko lolote la mpango wa uzazi. Akanambia zote si salama sana, kuanzia sindano, vidonge na kadhalika, lakini kama unaweza tumia njia ya kalenda. Na ndio maana ukiangalia watu wengi wenye elimu zao wachache sana wanaotumia masuala ya uzazi wa mpango, haya vipandikizi na kadhalika. Kiukweli kabisa unaweza ukatumia, lakini si nzuri sana kiafya. Kwa hiyo nilitumia njia ya kalenda na tuliweza kukaa miaka 2. Yaani niliweza kikweli. Na siku zile za hatari basi tuliweza kukutana kwa kutumia mipira na kadhalika. Basi kwa hiyo mimi niliumia kwa maana namlinda mtoto wangu, lakini yeye mwenzangu anamkanyagia mtoto wangu. Kiukweli niliumia sana. Kwa hiyo nikasema huyu si mwanamke mzuri kwangu tena. Naona tu mimi bora nifanyeje, niachane naye. Kwa hiyo maamuzi yangu inawezekana kwa mwingine akaona si sahihi, pengine labda yalimkuta na aliweza kusamehe, lakini kila mmoja na maamuzi yake. Kwa mimi niliweza kufanya hivyo, nikabidi nimchukue asubuhi yake, nikawa namrudisha kwao. Ni tulivyokuwa tumetoka pale kwenye kile kikao usiku ule, tulivyorudi nyumbani, yule mwanamke alitoka akaenda kuchukua simu. Tangu hapo napewa habari zote na hawa kina dada zangu. Alitoka pembeni akaongea, bwana mimi kesho ndio narudishwa nyumbani Singida. Yule mwanaume akamwambia, kama unarudishwa huko, kwa nini sasa usishuke hapa hapa Morogoro uje? Yule jamaa alikuwa anakaa Kingoloila, akahamia Nane Nane. Kwa nini usishuke Nane Nane tu mpaka uende huko kufuate nini? Mwanamke akamwambia siwezi kushuka hapo kwa sababu nipo na huyu mwenzangu ndio ananirudisha kwetu. Ah, basi sawa, kwa kuwa mawasiliano yapo, basi ukienda huko wewe ni mtafute tu, mwisho wa siku wewe ufanyeje? Urudi. Basi tukatoka pale, uwezi ukaamini ndugu msikilizaji, nimembeba mtoto, tunafika barabarani, lengo ndo tukapate usafiri twende stendi ya mabasi. Yani uso kwa uso nakutana na yule Ambrose. Jiulize kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje hapo? Manake lakini huwezi kuamini, nilimwangalia tu kwa jicho baya na yeye akaniangalia, na yeye ile safari manake anajua kwa sababu kashaambiwa, kwa anajua kabisa hawa wanaondoka. Kwa hiyo tulitoka pale tukapanda haisi, tukaelekea stendi, Tulipanda daladala tukaelekea stendi, tukaenda tukachukua basi, tukaelekea wapi? Singida, sehemu moja inaitwa Chikuyu. Basi tukatoka pale tukaenda mpaka kule. Tulivyofika usiku ule, jioni ile, mimi nikawaita kwa sababu yule mwenzangu yule Sofia, yule mke wangu yule alibahatika kuwa na mama, ana mama lakini baba babake hamtambui kabisa. Kwa hiyo kama ni mzima, kama amekufa, yeye hajui chochote kuhusu baba. Aliniambia tu babangu mimi anaitwa Hamisi, lakini hakuwa amemuona wala kumjua. Kwa hiyo alikuwa amelelewa na bibi yake sana, kwa sababu yule mama yule Sofia ni mtoto wake wa kwanza, alivyomzaa akapata kifafa kile wanasema kifafa cha uzazi. Kwa akawa wakati mwingine anakaa sawa mamangu mkwe, wakati mwingine hakai sawa. Umeona? Kwa hiyo ikabidi mimi nikamrudisha pale nilipomtoa kwa bibi na babu. Nikawaeleza namna ilivyo yaliyotokea huku, nikasema mimi naomba tukuanzia sasa hivi mtoto wenu huyu salama, sijamweka hata kovu, basi mimi narudi zangu Morogoro. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, nilikuwa na jaziba sana sana. Basi nikatokea barabarani, nikapanda Costa, kutoka Costa inakuja Dodoma. Nikafika Dodoma pale, nikatafuta mabasi tena, muda umeenda, nikapata basi linalokuja linaishia Morogoro. Nikapanda lile basi mpaka Morogoro, tukafika saa 6 saa 7 usiku. Tukafika pale nikakutana na kijana mmoja wa hapa kijijini kwetu. Ah, wewe bwana upo hapa? Hapo tuko Msamvu hapo. Akanambia yeye bwana, mimi nimekuja hapa nimekuja na dereva mmoja kuleta gari lengo kuifanyia service, lakini baada ya kufika hapa, umeona? Baada ya kufika hapa yule bwana ameniacha hapa na ananiambia mimi nikalale kwenye aisi, ameenda kulala guest. Sasa kwenye hii daladala kuna mbu sana, mimi siwezi kwenda kulala. Hivyo nimejisikia vibaya kiukweli, yani ningempata mwenzangu mimi ningetembea tu ningerudi Mkambarani. Nikamwambia unaweza kutembea? Akanambia eh. Basi tukaanza kutembea. Tumetembea, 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 tumetembea kutoka Msamvu hapo tunaelekea Mkambarani. Kuna kilomita 18. Kuna kilomita 18 kutoka Morogoro mjini. Tumetembea. Basi ilivyofika saa 9 tunatembea, na kipindi kile ilikuwa ni hatari kikweli, kuna yale mambo yalizuka zuka ya kushusha shusha, wanaita shusha shusha. Kwa hiyo wanashusha vitu kwenye magari humo. Kiukweli ilikuwa ni mtihani kiasi kwamba wewe ukitembea barabarani unaweza ukashangaa hata ukapigwa na kitu ama mtu akakuletea gari, lakini Mwenyezi Mungu alitusimamia tukaweza kufika salama. Tulivyofika hapo Mkambarani, kwa mbele kukawa kuna mapolisi wale wa patrol wale, wakawa tumulika hivi, nyie njoni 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 hapa. Ah, yule mwenzangu akataka kukimbia, mimi nikamfokea sana, nikamwambia unakimbia nini wewe, kwani ni mhalifu? Wewe sio mhalifu, hawa ni watu wa usalama. Moja, pili, hawa ni binadamu kama binadamu wengine. Wewe unaogopa nini? Kwani wewe ni mhalifu? Basi tochi ile, ndugu msikilizaji, tochi ile ilihama kwa yule mwenzangu alikuwa anataka kukimbia, ikawa inanimulika mimi usoni. Wale maafande wakajiuliza, huyu mwanadamu gani, mbona kama anajiamini kiasi hichi? Wakaniambia njoo hapa. Nikaenda, tukaenda mpaka pale. Wewe unatoka wapi, mnatoka wapi saa hizi? Nikamwambia bwana sisi tunatoka. Nikamwambia bwana afande, sisi ni watu wema sana. Na hivi tunavyosema hapa saa hizi ndio tushafaje? Tushafika. Mimi natokea zangu Singida, nimeunga basi mpaka Dodoma, nimetoka Dodoma, nimeunga basi tena mpaka wapi? Morogoro. Huyu mwenzangu pia kaja pale Morogoro, pakaja pale Msamvu kwa mambo yake. Kwa hiyo tumeungana kutoka pale kuja huku, na hapa sisi ndio tumefika. Tunaongea hivyo ndugu msikilizaji, Kwenye defender mle kuna watu kama watatu tayari washakamatwa, wale wazururaji wale. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikamwambia sisi ni watu wema kabisa. Hivyo unavyoona na begi mgongoni, nimetoka safari, lakini na makubwa alionikuta afande, kilichonifanya mimi niweze kutoka lengo nirudi nyumbani nionane na mamangu. Nimwambie mama mimi nimerudi salama nilipofanyaje? Nilipotoka. Akaniambia wewe hapa Mkambarani mwenyeji, una watu wenyeji unawajua hapa? Nikaanza kuwataja watu wenyeji wa Mkambarani. Ah, basi nendeni msirudie tena. Walituruhusu, mimi nikawa nimefika, tumefika tukagana, kila mtu akaenda kwake. Basi baada ya hapo maisha yakaendelea. Tamu hiyo nikiwa tena na mwenzangu huyu nishamwacha kule kwao, yaliyoendelea huko mimi sifanyaje? Siyajui. Ikaenda ikaenda ikaenda. Baadaye akabadilisha namba ya simu, akawa na namba nyingine. Kumbe akawa na namba nyingine, akawa anaendelea na huyo kuwasiliana na huyo Ambrose. Manake sasa wakawa huru zaidi. Basi mimi maisha yakaendelea ikaenda. Kipindi fulani nikawa nimepata hela kidogo, nikataka lengo niwatumie, nimtumie mtoto wangu, umeona kule Singida. Basi piga simu haipatikani, lakini nilikuwa na namba ya jirani mmoja ambayo kipindi naendaga kule Singida ukweni, nilikuwa na namba huyo jirani. Nikampigia, bwana vipi safi? Mama fulani bwana hapatikani kwenye simu, lakini je, wewe unamuona hapo? Akasema namuona, basi akija nitampa simu uongee naye. Nikamwambia sawa. Basi ikabidi mwisho wa siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sisi tukapatwa na msiba na mtoto wa kaka akafariki. Tukawa kwenye ule msiba. Maeneo gani hayo? Mbezi. Basi simu wakabipu, mimi nikapiga. Halo Yeye sasa huyo mwenzangu sasa, habari? Nikamwambia safi. Unasemaje? Nikamwambia bwana, mimi nimepata kiasi kidogo hapa cha pesa, nataka nimtumie mtoto. Umeona? Mtoto yule mwanamke huwezi kuamini ndugu msikilizaji, alinijibu kwa nyodo sana. Hivi wewe ulishindwa kumtunza mtoto huko, utaweza kumtunza mtoto huko? Sikiliza. Wewe huna uwezo wa kumtunza mtoto huyu. Kwa hiyo kuanzia leo achana na mimi. Na matusi ya nguoni, yani nililoa, yani nikasema hakuachwa mtu. Yani aliweza kuongea kila neno ambalo yeye anastahili kuongea. Yani alinitusi sana. Basi ikanibidi kipindi najibiwa jibiwa hivyo, kaka alikuwa anasikia ambayo yule aliyopatwa na ule msiba. Akaniambia kwani unaongea na nani? Nikamwambia mimi naongea na mzazi mwenzangu, lakini majibu anayonipa hapa kwa kweli hajapona mzazi wangu wowote. Akasema wewe unamwendekeza. Kaka ananiambia wewe umeachana lakini una mtoto wako. Sasa kama una mtoto wako, kwa nini inashindikana yeye kuendelea kuwa na hasira na wewe? Kwa hiyo kama haoni umuhimu wako mpaka inafikia anakutusi, achana naye. Basi ilikuwa 2014 mwezi wa pili nikaachana naye. Basi baada ya hapo ikapita miezi kama minne hivi, ikawa mwezi wa sita. Lakini hapo katikati kwenye miezi minne hiyo, wale wakina mama wanaokaa hapa kwetu labda wanaenda kupeleka mboga Mawenzi, wanamwambia mama, mtu nani mkwe yako tunamuona, mnamuona wapi? Tunapanda naye gari nane nane, nane nane, yeye anaelekea wapi? Anaenda Mawenzi naye kuchukua matunda matunda kule. Unaona, Lakini tunamuuliza wewe sasa hivi unakaa nane nane hapa? Tunamuuliza mtoto yuko wapi? Anasema nimemwacha nyumbani. Sasa hatujui nyumbani hapo hapo nane nane au huko nyumbani ambako huko Singida. Basi kiukweli mimi ikabidi nikawa nakosa raha kwa kweli. Yaani maisha yangu naweza nikasema, ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji, bado mimi sijaipata furaha ya maisha. Mikosi, mikosi, mikosi na mimi. Kama kuna mtu mbaya Labda pengine ameingia kuweza kuyachafua maisha yangu hivi, basi huyo mtu kwa kweli ameweza. Kwa kweli maisha yangu yamekuwa yani ya mabalaa tu. Sio mtu ambaye naweza nikakaa kama wengine, unaona wana maisha, wanafurahia maisha yao, wanapanga jambo lake linaenda. Lakini nimekuwa mtu wa hivi, mara kinatokea hiki, mara kinatokea hivi, mara ukifanya hili haliendi, mara unaweza ukazushiwa jambo ambalo wewe hukuwahi kulifanya kwenye maisha yako wala ufikiri, yani mpaka unasema jamani, hivi tunatokea. Wakati mwingine nakaga nalia sana na kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, hebu niangalie kwa jicho la tatu, kwa nini yanatokea haya? Kwa sababu yani nashangaa kwa nini inatokea hiyo, lakini kiukweli siko hivyo. Ila namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa mtu wa sasa hivi wa kupuuza kwamba mtu akiongea hivi akiongea hivi, mimi naweka mgongoni nasema sawa, mimi ndo najua zaidi kuliko wewe unavyofanyaje, unavyojua. Basi mimi namshukuru Mungu tu, naendelea. Lakini kikweli ni mtu ambaye sijawahi kufurahia maisha yangu. Basi ikabidi mwisho wa siku baada ya hayo yule mwanamke kuwa hivyo, tukafuatilia fuatilia. Mimi siku moja ikabidi nikasema, ngoja leo nijaribu kuipiga hii namba ambayo mara mwisho tuliongea na huyu mwanamke akawa amenitusi sana. Basi ikabidi mwisho wa siku kupiga ile namba, ikapokelewa. Maana ilikuwa haipatikani muda mrefu. Siku ikapokelewa, halo, habari salama. Nani mwenzangu? Nikamwambia na mimi baba Mahmudi. Ah, wewe baba Mahmudi, eh. Vipi bwana? Safi. Hivi una habari na mtoto wako? Nikamwambia bwana, mimi sina habari yoyote kwa sababu nilikuwa nakutafuta wewe upatikane na huyu mwanamke. Inaonekana namba yake kabadilisha, simpati. Akamwambia bwana, mtoto wako ukimuona huwezi ukaamini kwenye macho yako. Mtoto wako unakumbuka alipotoka hapo nyumbani alikuwa na hali gani? Nikamwambia alikuwa ana mwili kibonge kabisa. Huwezi ukaamini mtoto amedhoofu, amedhoofu, amedhoofu vibaya mno. Ukija huwezi ukaamini. Njoo mchukue mtoto wako. Mtoto wako katelekezwa huku. Huyu mwanamke kambwaga hapo kwa mamako, na mamako mkwe unaona kwamba hali yake kama hivi, wakati mwingine yuko sawa, wakati mwingine hayuko sawa kulingana na hivi alivyokuwa kifafa cha uzazi. Kwa hiyo njoo mchukue mtoto wako, yuko kwenye hali mbaya sana. Kweli eh. Basi ikabidi mimi nikakopa nikanyang'anya, kwa sababu mamangu kule kipindi yule mwanamke alivyokuwa mjamzito alimpeleka kule Singida, kwa hiyo anapajua. Ikabidi nimpe nauli mamangu, akaenda mpaka kule. Akaenda akamchukua yule mtoto akarudi naye. Kurudi naye hapa, hakuna mtu nyumbani ambaye hakulia. Kila mtu alilia, hata mimi mwenyewe nilitoa mchozi. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji na ndugu mwandishi, kiukweli ndugu mtangazaji, ukikaa ukamuona ule mtoto namna ambavyo alikuwa, alafu ndo amekuwa hivyo, kama wewe hukudondokwa na chozi, basi wewe sijui mwanadamu aina gani. Basi tulihuzunika, tukatoka hapo tukaenda polisi, tukaenda zetu hospitali. Hospitali wakatukatalia, wakasema bwana, kwa hali hii hatuwezi kumpokea hivi hivi, inabidi mrudi mwende polisi kwanza. Basi tukaenda kituo jirani, kituo kidogo, kaenda pale nikasteti pale nikaeleza. Baada ya kueleza pale ikabidi wakanipatia PF3, lakini wakanambia baada ya majibu hayo naomba urudi tena hapa, kuna jambo tuzungumze sisi na wewe. Basi ikabidi tukaenda zetu hospitali pale. Kulikuwa kuna dokta mmoja, huyo dokta nadhani sasa hivi hayupo pale na yuko mahospitali makubwa, sio tena kile nani pale, sio pale tena hospitali ile ndogo, yuko hospitali kubwa, nadhani sijui yuko Muhimbili. Yani ni dokta ambaye kama alikuja kupandisha CV yake pale kuonekana ana uwezo gani ili aweze ikiwezekana avushwe pale kuelekea sehemu nyingine. Basi yule dokta alimwangalia mtoto akampima, akampatia madawa, akamwandikia dawa za kununua, zingine tulienda kununua, zingine tukapatiwa pale. Dokta aliniita akanambia, Musa, Wewe umekutwa na haya ya kuhusu mtoto, lakini ninachokwambia mtoto wako ukimzingatia atakaa kwenye hali sawa kabisa, wala usishangae namna ambavyo labda atakuwa analisha, labda vipi atakuwa na hala, manake anaendelea kujisafisha. Nakumbuka mtoto yule tulivyoenda pale, alivyopimwa alifikia kuwa na kilo 8. Mtoto alitimiza mwaka mmoja na nusu, alikuwa na kilo 8. Basi ikabidi mwisho wa siku kuwa na zile kuwa hivyo na hizo kilo 8, tukarudi nyumbani. Rudi nyumbani hapa, mtoto yule alizohofu, wanasema kubemendwa. Kama msikilizaji anaweza akaelewa maana ya kubemendwa, ni mtoto ambaye anazohofu sana, ni mtoto ambaye chanzo chake kikubwa ni kukosa mlo kamili, hilo la kwanza, au la pili yani akanyonya ziwa chafu. Maana yule mtoto alinyonya ziwa chafu. Ziwa chafu vipi? Kwamba alivyokwenda yule mwanamke kutembea na hiyo nitakuelezea mbele, hiyo story nitakuelezea mbele. Ina maana kanyonya ziwa chafu. Basi tuirudi na yule mtoto wetu hapa. Kwa alikuwa yule mtoto ukimlaza hivi labda ubavu wa kulia, basi ni ubavu wa kulia hivyo hivyo. Ukimlaza ubavu wa kushoto ni ubavu wa kushoto hivyo hivyo. Basi ikabidi tukarudi hapa. Ikaenda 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 ikaenda. Umeona? Nikaenda kule polisi, polisi wakaniambia bwana, huyu mama ni muuaji. Kwa hiyo tunaomba ufanye vyovyote, juhudi zozote tuhakikishe huyu mama anapatikana. Wakanipa ile wanaita wakanipa ile wakanipatia ile kwa ajili ya kumkamata. Basi nilivyopatiwa ile nikarudi nyumbani. Nilivyorudi hapa nimekaa nimekaa, lakini kuna askari mmoja ambayo akawa yule askari anasimamia jambo langu. Kwa nilivyorudi hapa yule mwanamke akapiga simu kwa mara ya kwanza. "Hey, kwa nini umemchukua mtoto huko nyumbani kiholela holela?" Kumbe vile mama alivyoenda kule kumchukua, ina maana huyu huku mwanamke naye akapata taarifa kwamba bwana mtoto wako kaja kuchukuliwa huku. Kwa hiyo alitoka huku akakimbia haraka kule nani Singida. Umeona alivyokimbia kule Singida, ina maana yule mwanamke alivyoenda kule, mama wakapishana, mama anarudi huku, yeye anaenda kule. Kwa alivyofika kule akaambia mbona kashaondoka, kondo akanipigia mimi simu. Kwa nini umemchukua mtoto kiholela holela? Nikamwambia mimi sijamchukua kiholela holela. Kama wewe huyu ni mtoto wangu, tena mtoto halali wa ndoa. Kwa hiyo kama ulishindwa kumlea basi mimi nimemchukua kwa sababu mtoto kaharibika kama hivi, zofu hali. Kwa sababu sawa. Ikabidi mwisho wa siku polisi wale akanambia vipi, nikamwambia bwana mimi nimeongea naye kanipigia simu, sikuwa na namba zake ila kapiga. Ah, basi hebu jaribu kumwambia kwamba bwana umemchukua nani mtoto tumemchukua, lakini mtoto hali yake sio nzuri. Kwa kama sio nzuri basi uje na wewe tumlee mtoto. Basi mimi nikapiga ile simu. Ngambia bwana mtoto nimemchukua, lakini mtoto sijui kama unajua kwamba mtoto hali yake sio nzuri. Hivyo sio nzuri hali yake? Nikamwambia eh. Kwa hiyo bwana, ikiwezekana kama vipi uje tumlee huyu mtoto, tumwangalie wote kwa pamoja. Akaguna tu, sijui kama utakubali. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi ni mjamzito, toka nitoke hapo kwako mimi ni mjamzito, na ujauzito huu nilipewa na yule mpangaji ambaye nilienda kutembea naye pale kwa kaka, kwa shemeji yangu. Kwa hiyo maana yake kwamba yule mpangaji msusi alimpa Alivyotembea naye pale kwa kaka alimpa ujauzito. Kwa maana kwa kuwa mimi nilikuwa naishi na yule mwanamke, hatukuwahi kutumia kinga yoyote ya mpango wa uzazi, kwa ilifanya ni rahisi yeye kupata ujauzito, maana alikuwa siku zake za nini? Za hatari. Kwa mwisho wa siku akabeba na ujauzito. Kwa hiyo ile piga moyo konde ya kifamilia ile tuliokaa, manake kama mimi ningesema basi yaishe, kwa maana mwisho wa siku yangetokea yale ya kusema kitanda akizai nini? Akizai haramu. Manake mwisho wa siku ingejikuta mtoto kama anaharibika angeharibika kwangu. Mwisho wa siku kumbe vile kabeba ujauzito ambaye ujauzito sio wa kwangu. Manake alivyoenda kutembea na yule mtu pale kwa kaka. Sijajua kama huyu Ambrose yeye hakumpa ujauzito kwa nini? Pengine labda alikuwa anakutana naye siku ambazo sio za hatari, au labda alikuwa akitumia kinga kipindi anafanyaje anakutana naye. Basi ikabidi mwisho wa siku akaniambia, bwana, mimi nimepata ujauzito na ujauzito sasa hivi una takribani kama miezi 6. Nikamwambia bwana, hamna shida, wewe njoo. Kweli kule Singida wanalima karanga, akauza karanga, akapanda gari kule, akaja. Alivyokuja akalala. Asubuhi mama ikabidi aite majirani, akaita majirani hapa, tukakaa kikao. Akaulizwa, ehe mama, tunaomba tukuulize wewe kilichokuleta hapa nini? Oh, nimekuja kuishi na mwenzangu. Kama mtoto, yani mtoto ukimweka chini ni hivyo hivyo chini. Tena anakaa kama kavunjika kiuno hivi. Kukaa hawezi, inabidi mlaze tu, ukimlaza upande mmoja umlaze hivyo hivyo, kumuinua ufanye kumgeuza upande wa pili, unafanya kumgeuza. Basi alikuwa akienda haja yule mtoto anatoa haja nyeusi sana. Nikawa nampigia dokta, dokta akaniambia, "Eh, mwache hivyo hivyo ndo vizuri. Hapo ndo anatoa sumu, kwa maana kanyonya mtoto ziwa chafu." Kwa ina maana lile ziwa lile ambalo la ujauzito, yule mwanamke alivyotoka hapa hakuwa anajua kama amebeba ujauzito. Kwa alivyoenda naye kule Singida akawa anaendelea kumnyonyesha nini? Ziwa chafu. Basi kumbuka kipindi aenda kule Singida alikuwa ana mwaka mmoja yule mtoto na miezi 2. Kwa hiyo alivyokaa kule Singida akatimiza mtoto na mwaka mmoja na miezi 6. Tayari akawa maana ana mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ina maana ndani ya miezi 4 ndo alikaa kule. Kwa hapa mtoto alikuwa na mwaka mmoja na miezi 2. Ndivyo alivyoanza kumfanyia hayo mambo ya kichafu. Basi mtoto hapo tunahangaika naye ndo ana kilo hizo 8. Basi hivyo hivyo tukaenda. Basi kwenye kikao kile akaulizwa, "Oh, nimekuja kuishi na mwenzangu." Akamwambia, "Hivyo ulivyo na ujauzito unakuja kuishi na mwenzangu na mwezio?" Mama huyo. Wewe. Basi ikabidi mama akaambia, "Bana baba Maha, wewe karibu uzungumze." Mimi nikasimama nikasema, "Jamani, mimi huyu sikumuita kwa ajili ya lengo la kuishi naye, ila mimi nimemuita kwa sababu ya matakwa ya polisi, wamemhitaji huyu polisi. Kwa hiyo kwa kuwa wamemhitaji, arabi yake hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi hapa niwapigie polisi waje wafanyeje, wamchukue." Basi mamangu akasema, "Mwanangu, mshika mawili moja mponyoka. Mwanangu, una jambo zito sana la kuhusu mwanao kuhakikisha anakuwa salama. Kwa hiyo ninachoomba, achana naye huyu mwanamke aende, wewe cha kufanya dili tuna nani na mtoto wako." Basi ikabidi mwisho wa siku mimi nikawa na dili na nikasema sawa, nikakubaliana na maamuzi ya wazazi. Nikamwambia wazazi mimi nimewasikia. Kwa hiyo yule mwanamke alitoka pale, sikuwa nimwapigia tena polisi, alitoka pale akaenda akamshika mtoto, akamshika yule mtoto akamuinua hivi, akamshika mtoto ile, unajua ile ukimuinua hivi yani kama kalainika kama mlenda hivi. Akamuinua, akamtazama mtoto ye mwenyewe akaanza kulia pale. Akasema, "Mwenzangu, yani siamini macho yangu. Ingekuwa kama mimi Sio mjamzito, ningeomba ningegalagala hapa, imadi tu uhakikishe unanisamee kwa sababu leo hii nimetengana na familia yangu, lakini kwa ujinga wangu mimi mwenyewe hakuna hata kile bora ambacho mimi nimepata. Basi mwanamke huyo ndo mara ya mwisho mimi kumtia machoni mpaka leo. Sijawahi kumtia machoni. Alimuinua akamweka chini mtoto, akabeba begi yake, akasema mimi naenda kuanza nini? Maisha mapya. Umeona, akaondoka. Lakini kwenye kile kikao niliambiwa nitoe kauli ya mwisho. Mimi nilitamka kauli, nikasema ruksa aje amuone mtoto, tushirikiane kuhusu nani? Mtoto. Lakini sio ruksa kumchukua, labda pengine mtoto mwenyewe atapokuja kukua kuona aende kwa nani? Kwa mama yake. Kwa ikabidi mwisho wa siku kweli wakatoka pale, wakafanyaje? Akaondoka yule mwanamke. Toka hapo naweza nikasema sijawahi kumtia machoni. Basi mi maisha yakaendelea, mwanangu akapata nafuu, akapata nafuu kidogo kidogo, akaanza kusogea kilo, zikasogea sogea kidogo, hata ile muonekano kidogo ukaanza kubadilika, akaanza kuwa na muonekano mzuri. Sikuwa nategemea kiukweli. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni safari ndefu sana aliyenipitisha, na kama mafunzo basi mafunzo mengi sana amenionyesha mimi. Kwa hiyo nimeona haya mafunzo haya ambayo amenionyesha mimi, basi wajifunze na wengine wale ambao wenye roho za nini, za kikatili, waamini kwamba haya wanaoyafanya si mazuri, ambayo yanaweza akamfanya mtu akaenda pahala pabaya, ama mwisho wa siku akapoteza hata maisha kwa sababu ya nini? Ya mambo ambayo yanaweza yakafanyaje, yakamtokea. Kwa hiyo yeye binafsi inawezekana hata sasa hivi hakumbuki kuhusu mimi, anaishi maisha mwenyewe, anakula, analala, lakini kumbe kuna mambo mabaya ameyafanya nyuma ambayo si mfano wa kuigwa. Basi maisha yaliendelea. Basi hapo baadaye sasa, baada ya miezi kadhaa kupita, nilikuwa na yani kipindi chote hicho, baada ya hapo miezi kadhaa kupita, ukapita mwaka mmoja. Niliishi mwenyewe mwaka mmoja. Ukumbuke na miaka hii ambayo baada ya kuachana na yule mwenzangu, maanake ukijumlisha na mwaka mmoja unapata kama miaka miwili fulani hivi kasoro. Akatokea, nilikuwa na urafiki na mdada mmoja. Na yule dada urafiki huu ulianza toka ikiwa yule yani ile miezi labda tuseme miezi mwaka mmoja ambao baada ya yule mwanamke wangu kuondoka. Kwa hiyo yule mdada ndio naye Dar es Salaam. Baada ya kuona naye Dar es Salaam, ikabidi mwisho wa siku ikaendaenda, ikabidi nimwambie yeye ni mtu wa Tanga nyumbani, mimi ni mtu wa Tanga. Yule mwenzangu Msambaa, mimi ni Mzigua. Kwa hiyo nikamwambia bwana njoo pajue nyumbani, akaja. Akaja nyumbani akapajua pale, ambao ukumbuke kipindi hicho hata yule mwanamke ameondoka, ya maana mimi bado nilikuwa naendelea kukaa pale nyumbani kwa sababu mama ndio yuko peke yake na mimi ndio mtoto wa mwisho. Kwa hiyo ilikuwa hamna jinsi, lazima mimi niendelee kubaki pale nyumbani. Basi ikabidi mwisho wa siku yule mwanamke alikuja akafaida, akakaa kama wiki hivi, akafanyaje, akaondoka. Lakini naweza nikasema mapenzi yale yalikuwa ni mapenzi ya kufosi, kwa maana mwenzangu ilikuwa mimi ndo wa kumtafuta. Unajua ndugu mtangazaji, wa kweli ndio watu ambao wanaumizwa sana sana. Yani sisi wa kweli, mkweli yote atakupa story ya mahusiano, atakupa story ya maisha yake, labda kwa sababu mkweli hata kwenye maisha tu ya kawaida anaweza akapitia vitu ambavyo wewe huwezi ukaamini. Mara nyingi ukweli unaponza. Yani ukiwa mkweli basi kuna mambo mengi anaweza akakukuta, tofauti na yule muongo. Watu waongo mara nyingi kuwa na zile story ambazo zinaweza zikawa zimegusa maisha yao ni mara chache sana. Kwa hiyo ukweli wakati mwingine unaweza kufanya ukawa sehemu nzuri, na kweli wakati mwingine unaweza kufanya ukawa sehemu mbaya. Kwa Hususan mimi ukweli umenifanya niwe sehemu mbaya, sio sehemu nzuri. Basi yule binti Dar es Salaam yule baada ya kuwa ameondoka, lakini ilikuwa sio ule upenzi ambao mimi wa kusema kujaliana, yani yeye akanijali na mimi nikamjali. Kwa maana mimi ndo mtu ambaye nakuwa namtafuta muda wote. Nikawa namuuliza, mbona wewe mwenzangu leo hii imekuwa mtu ambaye nakuwa nakutafuta wewe tu muda wote? Akasema bana, mimi sijui simu hii ninayotumia inasumbua, ndio maana nakuwa sikutafuti na nini, simu inasumbua. Basi mimi nikatafuta kama shilingi 40,000 hivi, nikampatia, nikamwambia haya, hiyo nunua simu. Lakini cha ajabu kwamba mwelekeo ukaendelea kuwa vile vile pasi na mwelekeo mzuri wa mawasiliano. Basi ikaenda ikaenda, baadaye baada ya kuona kwamba mwelekeo sio mzuri, mimi nikaamua kufanyaje? Kuachana naye. Ikaenda baadaye huko ndio yule ilivyotokea baadaye, ikaja siku moja akanipigia simu akawa analia. Bwana mwezio, mimi huwezi kuamini kipindi kile kweli nilivyokuwa niko kwenye, nilivyokuwa sikujali kweli, mimi nilikuwa na mtu, yule mtu amenipa ujauzito, lakini alivyonipa ujauzito, umeona yule ujauzito mwisho wa siku akafanyaje? Akawa hakujali ujauzito, nikampelekea ujauzito wake akakataa, akasema huo sio ujauzito wangu. Kwa hiyo kuna rafiki zangu akanishauri, bwana, kama vipi, chukua sijui madawa haya meza, lengo itoke ujauzito, ukakataa kutoka, mwezio nusu kufa. Kiukweli huwezi kuamini ndugu msikilizaji, nilikumbwa sana na jambo hilo. Nikamwambia kwa nini umefikia huko mpaka unataka utoe hicho kiumbe ambacho hakina hatia? Na kila siku nasikia serikali ikiwa inapiga kelele kuhusu hili, kwa nini wewe ufikie huko? Oh, ndo hivyo, kwa sababu unajua mimi niko Dar es Salaam huku nimekuja kufanya kazi, lakini ndio hivyo sina pa kushika. Sasa kama hivyo unakuta kwamba wewe unaishije yani? Basi nikamwambia sikiliza, usitoe ujauzito, ngoja mimi nione namna ya kufanya. Ukumbuke ndugu msikilizaji kwamba mimi kipindi hicho ndio nipo na lile jambo la mtoto wangu. Nikapiga mahesabu nikasema mama yangu mimi kashakuwa mtu mzima sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi ndugu msikilizaji, mamangu ana miaka kama kati ya 78 77. Amezaliwa 48, mwaka 1948. Kwa hiyo utapiga mahesabu utagundua kwamba mama yangu sasa hivi au mama yangu ana umri gani kipindi hicho. Basi ikabidi mwisho wa siku mimi nikasema hapa hapa mimi inawezekana nimepata nafasi ya kusaidiwa mtoto wangu. Kama itakuwa imepangwa kuona huyu mwanamke atahitaji kuishi na mimi, sawa, au kama yeye atachukua njia nyingine ya kuona pia namsaidia alafu akasema asante msaada, sawa, lakini mimi binafsi nitakuwa nimejaribu kusaidia kuokoa maisha ya kiumbe hiki ambacho yeye anataka kufanyaje, kukitoa. Hiyo yote ni huruma, hiyo inaponza hiyo huruma. Basi ikabidi mwisho wa siku mimi nikamrudia tena. Na baba, sikiliza, wewe umepata ujauzito, lakini ujauzito huo usitoe. Mimi nitachokifanya nitakuheshimisha kwa mzazi wangu. Nitaongea na mzazi wangu kwamba mimi nimempa binti ujauzito, kwa ule ujauzito wazazi wake wamenikabidhi mimi niulee. Kwa hiyo nimeona bora niuchukue kwa wazazi wake, imadi niulee. Na nimefanya hivyo, na nimefanya hivyo. Ndugu msikilizaji, unaweza ukajiuliza kwa nini huyu sasa anaamua kufanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu nimpate mtu ambaye atayekuwa na mahitaji ya kusaidiwa, itakuwa sababu kubwa na yeye kumsaidia nani? Mtoto wangu. Kwa sababu ukumbuke mtoto wangu bado hakuwa kwenye ile hali nzuri sana, kwa maana alikuwa bado anaweza akakaa hapo katimiza labda miaka miwili, nadhani inaenda sasa miwili sasa na kidogo, lakini bado alikuwa akikaa hapo hapo anaweza akaenda haja hapo hapo alipo, haja kubwa haja ndogo hapo hapo alipo. Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa anachoka peke yake na mambo yalikuwa mengi, mara kaenda huko kwenye mashughuli, kwenye misiba, mara hivi.
Kwa hiyo mwisho wa siku kukaa na mtu, hata yeye akienda huko kuna mtu anafanyaje? Ana recover ile nafasi. Kwa hiyo mimi niliweza kumchukua yule mwanamke kwa sababu ya nikiamini kwamba yeye atanisaidia kwa mtoto wangu na mimi nitamsaidia ile jukumu zito aliyokuwa nalo la ujauzito. Basi yule binti ni Msambaa anaitwa Margaret, nikamwambia nipe namba za wazazi wako, akanipa namba za wazazi wake, nikawapigia, nikawasalimia, nikamwambia bwana, wazee, mimi kwanza niombe radhi, nimempa binti yenu ujauzito, kwa hiyo naombeni kwamba huyu binti nimchukue ili mradi kidogo nachopata basi tuweze kugawana, na ikishafikia wakati basi mimi nitakuja huko Tanga mtanifahamu. Wazazi wakasema hamna shida. Kwa hiyo nikamtumia yule binti nauli Dar es Salaam, akaja hapa Morogoro nikampokea. Kiukweli naweza nikasema nitangulize kumshukuru kwa sababu alimjali pia mtoto wangu, alimjali sana mtoto wangu, alimpenda mtoto wangu na mimi nilimpenda yeye kwa sababu mimi binafsi nilimpenda yule mwanamke. Ila yeye pengine hakuwa amenipenda sana mimi, na ndio maana matukio mengi alikuwa akinifanyia, lakini mimi nilimpenda sana yeye. Kwa hiyo nilimjali, nilijali ujauzito wake, niliutunza. Ilipofikia miezi 9 ya kutaka kujifungua, ya kukaribia kujifungua, ikabidi nimchukue nimpeleke kwao Tanga, sehemu moja inaitwa Bagamoyo ya Tanga. Nikampeleka kule, nikapokelewa vizuri, Wasambaa wale wakanipokea, wakanichinjia kuku. Kuku ule, ndugu msikilizaji na ndugu mtangazaji, yule kuku unakula mpaka uhakikisha umemaliza, hali mtu mwingine yoyote zaidi ya vitu vingine tu kama vile vidogo vidogo vya kwenye kuku vile ndo wanaviondoa, lakini vitu vingine vyote unakula. Kwa hiyo nilichinjiwa kuku ule, nikamla siku mbili, ile asubuhi jioni, asubuhi jioni, nikamaliza pale, nikakaa wakiwa wazazi wanatambua mimi ndio baba wa yule binti yao. Kumbe sivyo, baba wa ule ujauzito. Kumbe sivyo, ile ni siri tuliokuwa nayo sisi wawili tu, mimi pamoja na yule mwanamke, wazazi wangu wakiwa hawajui chochote. Kwa nini niliamua kuwaficha wazazi wangu? Nilimficha mamangu kwa sababu cha kwanza nilitaka nimheshimishe huyu mwanamke, kwamba isije ikaonekana mimi nalea ujauzito lakini ujauzito sio wa kwangu. Watu wengi wanafikia watoto lakini sio ujauzito. Kwa hiyo nikaonelea nikisema nimefikia ujauzito itakuwa fedheha kwangu. Nadhani pengine labda kwa ndugu hawezi kulipokea vizuri, lakini ili kumheshimisha inabidi nifanyeje? Nimtunzie heshima kusema mimi ndo nimefanyaje? Nimempa yule binti ujauzito. Kweli aliheshimika nyumbani kwetu, hakuwahi kunyanyasika hata siku moja, na hakuwa mtu mwingine yote anajua. Basi alikaa kule, mimi nirudi Morogoro, yule binti akajifungua. Baada ya kujifungua nikaenda nikaambiwa nitoe jina yule mtoto, nikamuita Tariki. Kwa akawa anaitwa Tariki Musa. Basi mwisho wa siku baada ya pale, ndugu msikilizaji, ikabidi mwisho wa siku maisha yakaendelea na yule mwanamke. Mimi ikabidi niende kule nikatoa jina la Tariki, nikarudi huku Morogoro na yeye mwanamke nikarudi naye. Watu wote wa kijijini kwetu hapa hakuna mtu ambaye alijua kwamba yule mimi sio mtoto wangu, na wengi mpaka leo wanajua mimi nina watoto wawili na yule akiwamo ni mtoto wangu, lakini kumbe mimi sio mtoto wangu. Mtoto wangu mimi ni mmoja tu ambaye ni Mahmud. Basi yule Tariki alikuwa, kumbe yule mwanamke alikuwa na waza yake. Baadaye nikazunguka huko nikapata hela kidogo, nikaja nikamwambia mwanamke tunafanya nini kwenye hii pesa? Akaniambia sijui chochote. Nikamwambia sawa, mimi nina utundutundu kidogo wa kompyuta, ngoja ninunue kompyuta hapa nyumbani utajifunza funza, ujue walau hata kuingiza nyimbo kwenye simu na nini na nini, then baada ya hapo nitakufungulia ofisi. Kweli nilifanya hivyo, nikanunua kompyuta akawa nayo pale nyumbani anajifunza funza. Baadaye nikafungua ofisi, nilipofungua ofisi nikamchukua mwanamke akawepo kwenye ofisi pale. Basi ikawa pesa ya pale yote mimi nikamwambia hii pesa utakuwa unaokota hapa, ukipata 2000 3000 hiyo ni ya kwako, sio mimi tena. Kwa mimi nikawa sasa nahangaika huko natafuta Riziki naleta nyumbani na yeye akawa anashinda pale kwenye ofisi. Jioni nampokea, yeye anakuwepo nyumbani. Basi ikaenda ikaenda, siku hiyo yule mtoto ikaenda mpaka akawa anatambaa, akaanza kutembea tayari, yani amechanganya kabisa kwenye kutembea. Siku narudi pale nyumbani nikakuta yule mwanamke kwanza alibadilika, alianza kubadilika tabia. Nikajiuliza kwa nini amebadilika? Kwa mfano unakuta pale nyumbani mlango kauegesha, sitting room pale unakuta kakitenga chakula, katenga maji ya kunawa, umeona kila kitu kakitenga pale. Kwa haraka haraka akili yangu mimi ikawa inawaza kabisa, huyu mwanamke hataki kusumbuliwa. Kama angekuwa anataka kusumbuliwa, kama angekuwa hataki hilo, manake angekuwa anasubiria mimi nirudi, basi kifanyaje, kitengwe, anitengee chakula. Lakini mpaka inafikia wakati chakula anafanya kukiweka kwenye meza pamoja na maji hapo hapo, manake hataki kusumbuliwa. Basi ikabidi mwisho wa siku kweli mimi nikawa nimevumilia ile hali, lakini naweza nikasema tu kwamba hili sio jambo kubwa. Wapo watu wanatokewa na mambo makubwa zaidi ya hayo. Hiyo ni hali ya kawaida, kwa mimi niweza kuvumilia tu, wala haikuwa shida. Nikikuta chakula mimi naenda naoga zangu, narudi nakula chakula, tunakutana kwenye njozi huko, maisha yaendelea. Kesho asubuhi, wewe jana urudi saa ngapi? Arudi saa 5, arudi saa 6, basi inaishia hivyo. Lakini kiukweli sio tatizo kubwa. Basi siku nimerudi nikakuta pale mazingira ya pale ndani tofauti, yani kama vitu vyake vile kakusanya, begi yake kakusanya kaeka pale. Nikajiuliza mbona kama begi yake kusanya pale kaeka pale vipi? Usiku mtoto saa nane nane ile usiku akawa analia, ikabidi mimi nistuke, nikawa nimchukue mtoto nambembeleza, naye akaamka akachukua ziwa akawa anamnyonyesha, ananiambia bwana, kesho mimi naondoka. Unaenda wapi? Oh, mimi naenda kwetu. Nikamwambia kwenu kuna nini? Oh, mama kaniita. Nikamwambia mama kakuita, kwa nini mimi asiniambie? Akwambie wewe tu mwanawe, mimi asiniambie? Mbona kama hajaniheshimisha kukuambia wewe tu peke yako, au unaona sawa? Ah, mimi sijui hayo mambo bwana, ila mimi ndio hivyo kaniita. Nikamwambia sawa, kama unaenda nenda, kwa sababu mimi sina kauli. Ningekuwa pengine labda nimekuoa, mimi ningeweza kusema kwamba nikukataze kwanza mpaka nipate kauli kutoka kwa mama mkwe, lakini kwa kuwa mimi sijakuoa, tunaishi tu urafiki na mimi nimeanza kuishi na wewe kutokana na huo ujauzito wako, basi mimi sioni, sina uwezo wa kuambia bwana usiende, wewe nenda. Kweli asubuhi mimi nikainuka nikaenda kwa shughuli zangu, na kuja kurudi nakuta pale kaacha barua mezani kubwa sana. Barua ndani yake ikawa inasema, nakushukuru sana Musa kwa kuweza kunisaidia. Kiukweli umenisaidia sana. Wewe ni mwanadamu wa pekee ambaye unapaswa ukumbukwe kwenye maisha yote, kwa maana umenisaidia, nimejifungua salama, nimemlea mtoto wangu mpaka sasa hivi anatembea. Kifupi itoshe kwamba niseme asante, lakini mimi naenda zangu, naenda kwanza, mimi naenda kuendelea na maisha mengine, lakini sio wewe tena, ila nashukuru kwa msaada wako. Nikasoma ile barua nikasema kumbe huyu mwanamke namna ambavyo alikuwa anaishi na mimi hapa, kumbe lengo lake yeye lilikuwa si kutaka kuishi na mimi, lakini kumbe alikaa kwa sababu ya kulelewa ujauzito wake. Sawa, lakini ukumbuke ndugu mtangazaji, nimemchukua yule mwanamke na ujauzito wa miezi minne. Miezi minne, minne kasoro mpaka ikafika hiyo 9. Basi mimi nilimshukuru Mungu nikasema si mbaya, kwa sababu hata mimi pia alinisaidia kuhusu nani, mtoto wangu. Mtoto wangu hapo akawa tena ameshakuwa, amekuwa mkubwa na mpaka kaanza chekechea hapo katikati, mpaka sasa hivi ninavyosema mtoto wangu yuko darasa la 6. Alivyoanza chekechea, alivyomaliza chekechea, ana akili mno, anajitahidi kikweli shuleni. Ndio tusema tu kwa sababu baba mwenyewe sina uwezo, lakini ningekuwa na uwezo hapa ningempeleka international school huko, lakini ndio hivyo sina uwezo. Kwa hiyo alivyofikia baada ya kumaliza chekechea, ikabidi babake mkubwa anakaa Kibaha Ikabidi amuombe yule mtoto yuko naye huko anasoma la kwanza mpaka sasa hivi yuko la sita, yuko Kibaha mkoani Pwani, mimi niko Morogoro, maisha yanaendelea, namshukuru Mungu. Lakini kiukweli sijawahi mpaka sasa sijawahi kuonana na mama watoto wangu yule huyo Sofia ambaye mama Mahmud huyo ambaye alionifanyia hayo ya kwanza, mpaka leo sijawahi kuonana naye kabisa. Kwa hiyo kila siku naangalia njiani, labda pengine anaweza akatokea hapa, akatokea pale, na sio kwamba hayupo kafa, yu hai, lakini hajawahi kuja kabisa. Amemsusa mtoto wake. Nilichokuwa nimekifanya mimi baada ya mtoto wangu yule kusogea kidogo kujitambua, ikabidi mimi nimuite, nimweke chini, nikamueleza kila kitu, nikamwambia mamako yuko hai, yupo sehemu fulani, na hata hapa Morogoro anakuja, na hata baadhi ya ndugu washakuonana naye, anakuja tu kwenye shughuli zake binafsi, anakuja, washakuonana naye, nikamwambia mamako yupo na yuko hapa Morogoro, anakuja kuja Morogoro, anaondoka. Nikamueleza kidogo, nikamwambia mengine utakuja kuyajua ukiwa mkubwa, nitakueleza zaidi, lakini pia we mwenyewe utaona kama utahitaji kwenda sasa hivi ukamwone mamako nitakupeleka au vipi. Akasema mimi akimaliza la saba basi atahitaji niende nimpeleke akazungumze na mamake kidogo, umeona. Lakini uhalisia kabisa mwenzenu mimi ndio hayo yaliyonikuta, na mpaka sasa hivi na takribani miaka 5 nimeamua kukaa mwenyewe. Kiukweli uhuni sio mzuri, usela sio mzuri sana, una challenge nyingi. Unaweza ukawa msela usijijenge kabisa, yani usijijenge. Kama ni pesa basi zikaishia tu ukazipoteza poteza pasi na kuona unaipeleka wapi pesa yako. Lakini kama unakuwa na mtu mnaweza mkashauriana nini mfanye, kwa sababu inakuwa vichwa viwili. Siwezi kufurahia usela, lakini kiukweli nimeamua kupumzika, si kwamba kukata tamaa, ila nangoja fungu langu. Pengine Mwenyezi Mungu yeye ndiye ameamua kuandika haya na labda ana maana yake. Kwa hiyo nimeona mimi niendelee kungoja, nikingojea fungu langu. Likitokea fungu langu mimi nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua litaweza mimi kunifuta machozi na kuhakikisha kwamba natoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Nilichokuwa nimekifanya hapo katikati baada ya yule mwanamke kuondoka hapo kati, nilivyoachana na yule mwanamke yule wa kwanza, huyu mimi wa pili siwezi kumhesabia sana kwa sababu mimi sijamuoa na tulikuwa tunasaidizana, yeye ananisaidia yake na mimi namsaidia yangu. Na kuhusu yule mtoto huyo Tariki, mimi siwezi kuwa namfuatilia kwa sababu sio mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nilimueleza tu mama yangu na baadhi ya ndugu kwamba jamani, yule hakuwa mimi mtoto wangu, ila tu mimi nimelea tu ujauzito pamoja na mtoto. Wengine wakauliza kwa nini ulifanya hivyo? Nikamwambia nilifanya hivyo kwa sababu ya kuweza kupata msaada wa kulelewa pia na mimi mtoto wangu. Kwa hiyo kwa yule mimi sikuweza kumfikiria kwa sababu sio mtoto wangu, na huyo mama huyo mtoto pia aliondoka jumla baada ya kuacha ile karatasi yake ya kusema asante kwa msaada. Na mimi alivyosema asante kwa msaada, na mimi moyoni nikasema asante kwa msaada, kwa sababu pia naye alinisaidia kwa kiasi fulani kipindi ambacho labda mama anaweza akawa ameondoka ameenda kwenye majambo mbalimbali. Kwa hiyo yeye pia aliweza kulikava hiyo nafasi na kuhakikisha inaenda vizuri. Kwa hiyo binafsi mimi naweza nikasema na mimi nalishukuru kwa hilo, kwa upande wake huyu mama Tariki, lakini pia kwa huyu mzazi mwenzangu mama Mahmud, kiukweli kabisa kwamba ni mapito mengi tuliopitia, na kibaya zaidi ambacho yeye amefanya toka mtoto akiwa na mwaka 1.5 mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 11, yuko darasa la 6, hajawahi kuja kumuona kabisa. Sio rahisi, lakini ni miongoni kati ya wamama ambao kiukweli wanafikirisha kwa nini mtu akaamua kufanya hivyo, kwa sababu kauli mimi nilitoa ya kusema ruksa aje amuone sio kufanyaje kumchukua. Kwa hiyo wengine angejaribu kutengeza ule ukaribu wa kuja kumuona mtoto wake Ingekuwa nzuri zaidi, kwa maana angeweza kufuta nini makosa yake. Mimi nachotaka kusema ndugu wa Tanzania, kijana wenu ni kijana mdogo. Kwa wale waliofuatilia stori yangu, ni kijana mdogo, lakini nimepitia makubwa. Siwezi kujutia kwa nini nimepitia makubwa, lakini mimi naamini kila kitu hupangwa. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameendelea kunifanya niwe hapa, ameendelea kunifanya niwe hai, lakini pia nipitie majaribu yenye kusimulika, kwa sababu kila kitu kina sababu. Kwa mimi nishukuru, pengine nimepitia haya ili wengine wajifunze kupitia mimi, sawa. Lakini pia nimeokoa uhai wa kiumbe hiki ambacho kilikuwa kimetolewa kikashindikana kutoka. Mimi nikapokea ujauzito mpaka kunani ujauzito mtu kujifungua mpaka mtoto kutembea, mama mtu kusema asante kwa msaada. Kwa hiyo vyote mimi nishukuru, kwa sababu kwa imani yangu inaniambia kila anayefanya jema basi ujira wake upo kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mema yale ambayo nimeyafanya, imani yangu inaniambia kwamba ujira wangu upo kwa Allah. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania, nimeamua kushare na nyie story hii, na kama kuna mtu ambaye anaweza akanishauri akanipa moyo, basi namba zangu za simu 0652 40 40 05 au 0624 444 ama 444 701, 0652 0624 444 701. Mimi naishi Morogoro jamani. Ndugu zangu, nashukuru kwa muda wenu, asanteni. Wenu Musa Ramadhani Sampambile, au unaweza ukaniita Mr. Lavana. Asanteni.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi